Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram hapa bwana, naona ameweza kuposti picha moja kali makini. Location hapa inasoma ni Mombasa, Kenya. Naona bwana, hapa ni Mombasa, Kenya. Kajala Masanja bwana, hiyo picha do. Aha, ni hatari kwelikweli. Ni hatari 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 kwelikweli. So ameweza kuposti hiyo, alafu hapa tu naona kwenye comment akaja tu akaandika kwamba sio kila mwisho ni mwisho, kuna mwisho ambao ndio mwanzo. Unaona bwana kwamba sio kila mwisho ni mwisho na kuna mwisho ambao ni mwanzo. Kajala yuko huko Kenya kwa ajili ya charity, kusaidia watoto na watu wenye mahitaji. Watu wote wenye mahitaji, manake Kajala Masanja ameenda kushirikiana na watu wa Kenya pia katika kusaidia watu wenye mahitaji. Wapo wa Kenya walisema kwamba jamani, kwani mmeona Kenya tu ndo kuna watu wengi wenye mahitaji? Lakini si kwamba Kajala Masanja amejipeleka kule mwenyewe, no, ni amepewa mwaliko na akaitikia kwamba bwana, nitakuwa pati ya watu ambao pia nitatoa kidogo nilichonacho kwa watu wenye mahitaji, sio mbaya. Hapa naona bwana, baada ya kuwa ameposti hiyo picha la Matalea hapa naona akaja tu akasema kwamba jamani, kabinti fulani hivi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kibibi kizee cha Turini. Akaja akasema ndugu zake akina Shelini. Huyu akaja akasema huko Mombasa wapi nije mama mama. Huyu akaja akasema karibu Kenya, kwa sababu kwamba Kanumba kwamba Kanumba ni she ama he. Huyu akaja akasema kwamba do haya mambo jamani. By the way, huyu aliyesema kwamba Kanumba ni she ama he, maana yake jana Kajala Masanja alikuwa anafanya interview, na katika ile interview bwana, kuna Kiingereza alikuwa anachanganya changanya sehemu fulani fulani, so watu waka conclude kwamba bwana hajui Kiingereza. Unaona bwana, ndio maana hata sasa hivi hapa naona ameanza tu kuwa anaandika caption za Kiswahili kwa sababu watu aliwaona labda wamemdisi sana. Huyu akaja akasema kwamba hapa lazima arudi. Mwingine pia akaja akasema huyu afiki hata therusi ya Karen Simba, kwa sababu kwamba mwambie ukweli shogako huyo. Anasema kwamba hakuitumia nafasi vizuri aliyopewa kujenga na hii item cost popote aendapo. Do. Okay, kwamba hakuitumia nafasi vizuri aliyopewa na Harmonize. Anasema na hii itamkosti popote aendapo. So Juma Lokole hapa naona amemwambia kwamba hapa lazima arudi, manake Harmonize lazima arudi kwa Kajala Masanja. So huyu hapa akamwambia kwamba Kajala hamfikii Karen Simba. Lakini Karen Simba si kwamba hapo katika mahusiano na Harmonize, bali tu alifanya video hivyo. Yakaja akasema peace ya kwenda, hashtag young forever. Yakaja akasema kwamba mwanaye anajifunza kupitia mama yake jamani. Mwanaye anajifunza kupitia mama yake jamani. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kuna tatizo sehemu, wabongo wengi tuna shida ya kisaikolojia. Sema matukio ya kila siku yanatupunguzia msongo. Anasema kuna familia ni tamthilia tosha. Akaja akasema love from Nigeria, kwa sababu kwamba wewe ni Kajala. Akaja akasema una balaa madam, kwa sababu kwamba madam mwenye English iliyonyoka umepoa. Akaja akasema ila wewe ndo wampaka mafuta kwa mgongo wa chupa, si ndivyo? Haya bwana, watu wanamcheka Kiingereza cha Kajala Masanja kwamba bwana kile Kiingereza hakikuwa kimenyoka, kilikuwa ni broken broken fulani hivi. Unaona bwana. Ya, tuangalie jamani hapo video za Kajala akiwa Kenya huko.